Kwa mara nyingine tena leo nimekutana na mrembo huyu Zuu, mimi namuita Mkorea. Kama unakumbuka tulikuja hapa tukakaa naye SNS kipindi fulani hivi tukapiga naye story kwa mara ya kwanza, watu wakapenda jinsi ambavyo anafanya sanaa yake kwa kuongea lugha ya Kikorea. Mambo vipi Zuu?
Poa.
Za siku nyingi.
Salama tu, sijui nyinyi huko.
Naona siku hizi mashavu nini, mambo yanakunyokea kweli kweli.
Mambo yananyoka kwa sababu ukipambana lazima mashavu yaje. Yeah.
So far maisha tangu tumefanya mahojiano kwa mara ya kwanza mpaka leo, mambo yanaendaje?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anasaidia, japo changamoto za hapa na pale zipo, lakini kwa sababu ushajiandaa basi tunapambana na vita.
Okay.
Yeah.
Nataka nipate impact baada ya kufanya ile interview yetu kipindi kile, nini kiliongezeka katika sanaa yako?
Kiliongezeka wigo wa mashabiki wengi waliweza kunifahamu na pia nafasi mbalimbali ya wasanii kuweza kuniomba tufanye kazi pamoja. Kwa yeah, hiyo ni impact kubwa ambayo kwa upande wangu mimi niliona nimepata, hata pia Instagram page yangu nayo followers waliongezeka.
Okay.
Yeah.
So binafsi sisi kama SNS na mashabiki wa SNS tunafurahi kukusogeza sehemu.
Yeah.
Yeah, ndio furaha yetu sisi. Au sio?
Yeah.
By the way, pia nikupongeze na kuona unafanya kazi na Joti. Unafanya poa sana, hongera kwa kazi nzuri.
Shukran.
Okay. Sasa kabla sijakwenda mbali sana, kama mnakumbuka jana nilifanya interview na Chesco Msafi au Mr. Big Big. Unaona mtu ambaye wewe pia mmefanya naye kazi, na nikamuuliza mbona siku hizi sioni Zuu akiwa kwako, yupo kwa Joti, nini kimetokea, pengine vitu kama hivyo. Akaongea vitu vingi sana, lakini kwa asilimia kubwa alikuwa kama hajapenda ambacho kimetokea, kwamba kama Joti amekuchukua wewe bila kumcheki yeye, bila makubaliano, yani imekuwa tu ile kwamba umechukulia poa wakati yeye ndo amekutoa mbali mpaka hapo ulipofika. Nataka nijue kwa upande wako wewe kama Zuu, hii issue imekaaje? Hebu tuweke sawa.
Okay, labda niwaeke watu sawa. Nani Joti hajanichukua mimi. Hilo la kwanza, watu wa note. Bali mimi ndo nilomapproach Joti kuweza kufanya naye kazi na akanikubalia. Baada ya kunikubalia moja kwa moja nikarudi kwa Chesco na kumuelezea, bwana, nimemapproach Joti niweze kufanya naye clip mbili tatu anisupport, kanikubalia. Kwa sababu Joti hana shida. Na pia alichokiangalia kwa upande wangu nafanya kitu cha tofauti, akasema unaweza ukapata experience zaidi ukiwa na mimi. Kwa baada ya kumwambia mshikaji kwa mara ya kwanza alikataa, nisiwe muongo. Bwana, Joti atakutumia tu kwa maslahi yake binafsi hivyo. Aliongea alivyoongea kutokana na mawazo yake. Sikutaka kumpinga, lakini mimi nikasema kwa sababu nishamapproach mtu siwezi kusitisha naye kutokufanya kazi. Unaona, mwisho wa siku mimi natakiwa nisimame katika ndoto zangu. Kwa hiyo baada hapo kwa kuna mgogoro mkubwa sana. Baada ya kufanya naye kazi Joti, narudi huku maneno yakaanza kuwa mengi. Okay, sawa, ushafanya naye hizo kazi basi, hakuna kufanya naye tena. Sasa hapo tukirudi kwenye sanaa mimi ananibana kwa sababu I need to grow. Si unanielewa bro? Kwa hiyo mimi nikaa naenda kule na sio kama alikuwa juu nilikuwa namfahamisha, lakini alisheka chuki. Sasa inakuwaje boss unakuwa na chuki na mfanyakazi wako? Alafu not that kwamba mimi Chesco sawa alishanikuta na jina tayari kwa sababu sanaa mimi nimeanza hata kabla yake. Hilo la kwanza. So mimi sio mshamba kuonekana sijui kwenye TV, sijui YouTube. Labda nitapata ushamba labda nimeonekana kwa Joti, no. Nilishaanza sanaa na nikaonekana hivyo. Kwa I'm not after fame, I'm after my dreams. Si unanielewa kakangu? Kwa hiyo yeye alishapokea katika njia yake nyingine, mimi nikasema basi sawa, kama hutaki mimi nifanye, basi tusitishe kazi mimi na wewe kwa sababu leo Joti, je kesho kitokea deal nyingine? Kwa hivyo, yeah.
Okay, kama kwa ambao wameangalia ile interview, alisema kwamba ulimfuata ukamwambia kwamba Joti amekucheki mfanye clip moja ile ya Kikorea ambayo iliruka, ilikuwa ni hiyo tu. Lakini baada ya hapo tena akaona tu kama ndio hivyo, auhudhurii ofisini, yani ikawa kimya na hakujua nini kimeendelea. So na wewe pia umeongea tofauti, hebu hii ikoje?
Ndio maana narudi pale pale, narudi kwenye point yangu. Bosi kashakuwa na wivu na mfanyakazi, sijui unanielewa eh? Kwa hiyo nilikuwa katika sehemu ambayo sina amani na kazi. Hata we bro, yani huna amani na sehemu ambapo unafanyia kazi. Maneno, majungu, obviously huwezi kuiendo ile hali. Nikaona ya nini niende sehemu ambayo sina amani napo. Unaona, kwa sababu tu ya kumapproach Joti.
Kufanya naye kazi na ni sanaa, sijatoka kabla nje ya hapo. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mi baada ya kuona majungu yamekuwa mengi na maneno maneno, mimi ndio maana nikasitisha mguu wangu kwenda pale.
So kwa hili Joti hahusiki kwa chochote kile.
Joti hahusiki chochote kwa sababu mimi ndio nilomfuata. Sema wao na Joti wanajua wenyewe walikoseana wapi. Lakini naweza nikasema kwamba niwe tu mkweli, sawa? Nani Chesco alimtafuta Joti baada ya kusikia mimi nimemtafuta. Kuna kazi ilibidi acheze na Dogo, kama unamfahamu Asma. Si unaelewa? Sasa sijui kakuaje katika makubaliano yao wao wenyewe. Mimi nilikuwa sijui, walifanya kimya kimya. Kwa mimi nilipo approach Joti kuona kwa nini Joti amkubalie Zuu? Kwa nini sio Asma? Kwa akawa shajenga chuki tayari. Na hapo ndo alipoanza kuniambia bwana usiende. Si unanielewa eh? Nikasema sasa hiyo ni baina yenu nyinyi wawili. Niachie mimi milango wazi.
Yaani Chesco alimuomba Joti afanye kazi na Asma.
Asma.
Ikashindikana.
Ikashindikana. Kwa sababu Joti sio mtu mdogo bro. Ukisema Joti ni comedian Tanzania legendary.
Yeah. Legendary.
So anahisi aliona labda vision yake kwamba naweza nikafanya afu hivyo. Yaani asipate kile anachokitaka kwa sababu sanaa it's all about appetite. Nataka appetite gani ili wa mashabiki zangu niwape kitu gani kizuri. Labda kwangu akaona ni kizuri zaidi, na kweli namshukuru Mungu, alhamdulillah nimefanya naye clip moja na imetrend.
Ukimsikiliza Mr. Bigibigi na hata mashabiki pia ambao wameangalia ile interview, lawama yake kubwa ni kwamba hakupewa taarifa, alishangaa tu akiona unafanya kazi lakini amekushika yeye ndo amekutengeneza. Kwa hiyo aliona kama vile umemdharau, hujaheshimu kile ambacho amekifanya kwako.
Rafiki yangu, labda nikwambie kitu. Sawa? Mimi Chesco nilimwambia. Sio, unanielewa eh? Na nilimwambia na sema SMS sina sasa hivi. Unaona, lakini kama ukitaka nikuonyeshe, I think ninazo. Sio, unanielewa? Nilimwambia bwana leo na appointment na Joti 1 2 3. Sema hiyo siku wakati nayemwambia hivyo alikuwa yuko benki. Kwa hiyo ilikuwa juu juu. Lakini nikasema kwa sababu si mwanangu nikirudi nitamuelewesha vizuri. Sio, unanielewa eh? Kwa sidhani kama nimemkosea. Light ingekuwa sijamrudia kaona au kaona labda nimefanya kazi sijamuinform chochote, it's okay. Sio, unanielewa eh?
Alijibuje baada ya wewe kumwambia? Yani nataka nijue reaction yake ilikuwaje.
Yeah, alichojibu ni kwamba kwa nini umtafute usiniambie mimi nimtafute? Si unanielewa? Hiyo ndo ya kwanza. Kwa nini mimi nisikombe, kwa nini umuombee? Nikaambia mimi niliona kwamba nikimfuata mtu direct itapendeza zaidi. Kwa nini nitumie mgongo wako wakati nina uwezo wa kumface? Si unanielewa eh? Okay, hilo la kwanza. Alafu chengine kusema kunitengeneza, mimi nilishatengenezwa kwenye sanaa before. Na mwalimu wangu wa kwanza kabisa. Labda tu yeye kunitengeneza vipi? Labda sina anayoitaka yeye niweje? Labda aseme hapo, lakini kunitengeneza kwenye sanaa yangu sijui kunishika mkono hadi kufikia hapa, huo ni uongo. Kwa sababu mimi Chesco ananifahamu na jina tayari. Yaani watu wanajua kuna Mkorea mweusi. Kwa tulichokifanya yeye ndo alini DM, bwana Zuu tufanye 1 2 3 ili kitu kiwe kizuri. Poa bro, tuna yeye ndo aloniomba.
Alikuomba yeye?
Hata sasa hivi nikikuonyesha DM yake naweza nikakuonyesha. Sawa, tukakaa mezani vizuri, bwana ndo tunaanza. Nikasema it's okay, tufanye kazi. Tumefanya kazi, tumefanya kazi, lakini mwisho wa siku mtu unafanya kazi alafu unafanya kazi nyingi lakini impact inaonekana ni ndogo. Hata wewe bro, kazi unajua kabisa zinaenda, lakini mbona unachopata haustahili, you deserve more. Alafu mtu unamwambia maneno yanakuwa mengi mengi, haipendezi. Kwa sababu the last clip ambayo mimi nilifanya ambayo ndio ilikuwa mwisho wa mwezi huo, sio unanielewa, nilikuwa namdai pesa yangu. Lakini mwisho wa siku akaniletea longolongo. Kwa mimi kila kitu kinaniuma. Sawa, kwa sababu ninatumia nguvu na ukiangalia YouTube page yake mimi ndio nipo sana, kama anavyosema Zuu ndo alikuwa anakaa main character. Si unaelewa? Sasa basi kama wewe unakanyaga step au unaambia ile kula na yani kula na kipofu yani. Sasa mtu kama kashindwa hadi stage hiyo unaenda naye vipi?
Nataka nijue utaratibu wa kazi kati yako na Chesco ulikuwa ukoje? Ilikuwa mnafanyaje kazi yani?
Sisi kwa tunafanya kazi kutokana, tumefanya kazi na oral contract, yani kwa mdomo tu. Bwana tufanye kazi, tuache hichi tufanye hichi hivyo. Lakini mkataba sikuandikishana nao. Sasa just imagine siku naenda kufanya kazi na Joti ndo ananipa mkataba. Alafu kiangalia mkataba wote unamzungumzia mimi. Huruhusiwi kufanya kazi siji na nini. Huruhusiwi, unanibana kwa sababu mimi sanaa yangu nataka ikue. Sasa unaponiambia siruhusiwi, siruhusiwi nitafikaje? Ndio maana unashangaa watu wengi kwenye movie nini, kwenye bongo movie wanashindwa kunini, wanashindwa kugrow kwa sababu watu waliokuwa nao wanabana sana. Si unaelewa? Nachomu appreciate Joti yeye habani. Sema kikubwa Kakupa contract, fuata vivyo kwenye contract. Usinikwaze nisikukwaze. Kwa sababu anajua mimi uwezo wa kukupa milioni 10 sina. Lakini utachofanyia kazi ndio kitacho kulipa.
Okay.
Sasa yeye ananifanyia kazi wakati yeye ananibana kwenye kazi alafu mimi bado ananikosea.
Ambacho pia sema kinamuuma ni kwamba wewe kule kwa Joti unakwenda kufa kwa sababu yeye Joti ndo anaonekana sana kama main character, wewe ni kama unasindikiza huku ndio ungekuwa mkubwa. Nataka nielewe hiyo umeonaje, maana umefanya kazi kwa Chesco na kwa Joti, mazingira yakoje?
Okay. Labda niseme hivi. Mimi naweza nikasema alichokiongea huo ni upumbavu. Sawa? Wewe ushamkuta, wewe unahisi unamjua Joti. Kashajitengenezea utaratibu wake wa kazi. Alafu wewe umpelekea utaratibu wake wa kazi. Yaani ni vitu vile ambavyo haviwezekani. So siwezi kufika sehemu ya mtu niishi kwa matakwa yangu mimi wakati lazima pale mtu ana matakwa yake yeye. Sijui unanielewa? Kusema Joti kaniweka bench, nimesikia hajaniweka mimi bench kaka baba wa watu. Sijui unanielewa? Nimefanya naye clip labda yeye angalie YouTube. Na zimeenda na zimependwa. Sawa? Alafu mtu kama ule pale kwa haraka haraka hawezi tu yani kukupa tu kazi tu uende, no. Lazima mtu akusome, ajue nidhamu yako ikoje. Sio unanielewa bro? Ajue unataka nini ili niweze kukufikisha pale. Sio unanielewa kakaangu? Kwao hafanyi jambo kwa kukurupuka, lakini anataka afanye jambo kwa uhakika zaidi.
Okay.
Sasa yeye kama anaona mimi nimewekwa benchi, aishi humo humo, lakini mimi na yeye ndo tunajua vision yetu ya mbele na najiona mbali sana.
Okay. Pia anasema kwamba watu wake Joti kwa mfano Kipande, Sopa wameondoka pale kwa sababu ya mambo ya Joti, yani kama vile ni mtu ambaye anabanabania vijana wake wale. Wewe umefika pale, umefanya naye kazi kwa muda, unamuonaje Joti?
Kwanza bro, nataka uelewe kitu kimoja. Joti ni mtu ambaye anapenda kufanya jambo lake straight. Na ukizingua umezingua wewe. Ni mtu ambaye anaishi kwa upendo, ni mtu ambaye anapenda kumsikiliza mtu nini anataka. Si unaelewa eh? Ni mtu ambaye anapenda kukushauri kabla hujafanya jambo. Sasa yeye mtu anakushauri bwana, Zuu fanya hivi, afu unaenda opposite na yeye. Na ukiangalia contract yako labda alokupa kweli umeenda opposite na yeye, unategemea nini? Lazima kuna kipengele mtapishana, na mwisho wa siku mkipishana ndio ile mnaachana. Si unaelewa? Kwa hiyo nikichukua kina Sopa kina Kipande, mimi naweza nikasema labda utovu wa nidhamu ndio umewasababisha wakaondoka pale. Lakini tukimzungumzia Joti ni mwalimu kwa msanii yoyote hapa Tanzania. Yeah, hivyo.
Mkataba wako na Joti ukoje?
Mkataba wangu na Joti? Mkataba wangu na Joti uko very fair. Sawa eh? Uko very fair, ikitokea labda deal ya ambassador uko very fair. Haukunyonyi. Si unaelewa eh? Okay, mkataba wangu na Joti ni mwaka mmoja. Sawa eh? Alafu anakupa option. Okay, unajiona wapi? Je, unahisi tutaendelea? Hivi unajua mtu wa hivyo umuogope, anakuambia unajiona wapi afu je unahisi tutaendelea na ushamalizana naye mkataba. It means kwamba anaangalia labda what's your vision au dream yako kubwa iko vipi. Sio unanielewa? Kwa ni ule mkataba mimi kwa upande wangu naona it's very fair kwa msanii yoyote endapo atapatiwa.
Okay.
Yeah.
Nilimuuliza Mr. Big Big ama Chesco, pengine labda Zuu aliona malipo hapa ni madogo, maana akaamua kwenda kwa Joti. Yeye akasema kwamba pesa ambayo alikuwa anakulipa Chesco, Joti hawezi kuja kukulipa wala hawezi kutoa hiyo pesa. Umeenda kwa Joti, umefanya kazi kwa Chesco, hii imekaaje?
Hivi bro, kwanza ujue tu kama mtu hapo akili zake haziko sawa. Hivi Chesco anampata Joti. Tuanzie hapo. Mpaka Joti ashindwe kunilipa mimi. Iko hivi.
Umesema kutoa ni moyo.
Kutoa ni moyo. Kweli kutoa ni moyo. Sawa eh? Na pia narudi tena kwa Joti, Joti ana utu. Yaani huwezi ukafanya naye kazi yote hata ikiwa tangazo, kila mtu atapata hata kama hajafanya. Kwanza hiyo note that. Si unanielewa? Pesa alokuwa ananipa yeye ni hela ndogo sana kwa upande wangu kuliko hata kazi ninayoifanya. Lakini still mtu nilimvumilia. Bwana, sikumchukulia kuwa ni bosi wangu lakini ni ndugu yangu. Lakini mwisho wa siku mtu anakuja kuona wewe wa nini? Kwa hiyo mimi wa nini? Okay fine, siku utakuja kuona pengo langu. So unanielewa eh? Kwa hiyo hili ni pengo ambalo nimempa. Kwa upande wake mwingine anaweza akajifunza kwamba kwako. Kwa tukija kwenye terms za malipo, pesa ya Chesco ni ndogo sana kuliko hata anayopata kwa Joti. Kwanza Joti anakulipa per week.
Mimi kule mpaka nisubiri mwisho wa mwezi. Na hiyo per week hapo bado kuna vitangazo hapo hujavifanya. Bro, kiasi sasa hivi niwe mnene. Unanionaje?
Nilimuuliza kwamba kwa sababu alikuwa anasema ndio hivyo umeondoka bila pengine kutoa taarifa, umechukulia poa. Nikamwambia ikitokea labda Zuu anahitaji kurudi, milango ikoje? Akasema anakukaribisha pale nyumbani. Vipi eh? Inawezekana ukarudi nyumbani.
Yaani mimi niseme hivi, sanaa ni pana. Sawa? I never know. Si unanielewa? Wala yeye mwenyewe hawezi jua baada ya miaka mingapi mimi nitakuwa wapi au yeye baada ya miaka mingapi atakuwa wapi. The big thing ni respect. Kikubwa na mheshimu. Basi ikitokea labda tukaja kukutana huko baadaye, hiyo sehemu inahitaji mimi niwepo na yeye, it's okay, tutafanya, lakini ikitokea, lakini siwezi kumpa ashua sana kwamba nitarudi, nisiwe muongo.
Nafikiri umesikiliza maelezo ya Zuu Chilk akielezea issue ambayo imetokea kati yake na Mr. Big Big ama Chesco Msafi. Umesikia maelezo yake, anasema alitoa taarifa kwa Chesco, japo Chesco anasema Zuu naye ameenda kule kimya kimya, yani Joti kamnyakua Zuu. Kwa hiyo kila mtu unaona hapo maelezo yake, kila mtu anasema, huyu anasema alitoa taarifa, Chesco anasema imekuwa tu kimya kimya, nashangaa ndo simu hazipokelewi tena, na anasema kwamba anamcheki Joti sana, afu Joti kama vile anampotezea.
Sasa hiyo mimi sifahamu. Si unaelewa? Alafu kitu chengine kwamba labda ampokelee, labda wana sababu zao binafsi, kwa sababu nishakwambia before eh? Yeah.
Yeah.
So I don't know. Siwezi jua. Yeah. Siwezi kukupa majibu ya uhakika, lakini siwezi jua.
Joti anajua kwamba pengine kati yako na Chesco kumetokea kidogo vitu kama hivi.
Yeah, nafahamu. Joti yeye ni boss wangu kwa sasa hivi. Kwa yani each and everything yeye anakijua.
Amesemaje? Anasemaje?
Yeye ananiambia mimi ni focus. Ni focus na nini ninachotaka. Lakini usimchukie mtu. Yeah. Hivyo.
Nafikiri mmemsikiliza Mkorea mweusi. Hebu tukumbushe kidogo Kikorea, maana ni muda mrefu hatujakisikia hapa eh.
Nikukumbushe kivipi sasa?
Vyovyote tu kuhusu maisha yako kwa sasa yalivyo, una enjoy maana walipo kwa wiki wewe eh?
Labda niongee ninavyo enjoy kwa Joti. Joti 그거 사랑 구해서 왜 사랑해? 하게 그거 사랑 구도에서 왜 저티 그거 사랑 거야? 자기 사랑 구초에서 저티어 그거 사랑 구도 있으라는데 왜 그거 사랑 때요?
Kwa Joti huko.
예, 저티어 저티 그거 사랑대로 있으라고요. 하예 저티 그거 사랑다. 냐 자가요. 난
Kwa hiyo nafikiri mmemsikia hapo na ameeleza vizuri kabisa. Labda cha mwisho, nafikiri una mashabiki zako ambao wanafuatilia, una nini cha kuwaambia na vitu kama hizo?
Mi cha kuambia mashabiki zangu ni kitu kimoja. Sawa, nimeona watu wengi wamelalamikia sana, kwa nini umemwacha Chesco sijui na nini na nini. Guys, mimi sijamwacha Chesco, bali kazi ndio imetuacha, kwa sababu sisi ni binadamu, si unaelewa eh? Kuna leo na kesho. Kwa hiyo wasiishi kwenye kuona kwamba labda mimi na makosa sana, labda ni vipi. Hapana, mimi na yeye tulishindana tu sehemu fulani, lakini heshima bado iko pale pale. Kwa hiyo tuzidi kusapotiana, tuzidi nini, na jambo langu yani. Soon naanzisha darasa la Kikorea. Kwa hiyo nawakaribisha wapitie YouTube channel yangu ili waweze nao kujifunza kama mimi. So hivyo, yeah.
Okay. Nafikiri mmemsikiliza hapa, ameelezea vizuri kabisa, na nafikiri kubwa kabisa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Ni Esco, asante.